I start?
Yes.
Oh.
Kama wenzako wanapiga.
Thank you very much. Asanteni sana kwa kuja kwenu, na habari ambayo niko nayo ni kuhusu ile story ambazo zilikuwa zinatembea kwa mtandao kuhusu wale watu ambao wamekufa mysteriously huko Isukha West, Shinyalu Sub County, na nilikuwa nimewaambia uchunguzi unaendelea, na leo nataka kuwapatia ile habari ambayo tumepata leo. Now niko na Dr. John Otieno. Dr. John Otieno ndio director wa Health Services hapa Kakamega County, na huyu kwa right ni William Olaka. William Olaka ni Director of Public Health ama ile ambao wanaita Promotive Preventive Services. Now mwenye alilead hii team kwenda Shinyalu alikuwa director, alienda na wenzake hata na wale wenye wako kwa Ministry of Agriculture, veterinary doctors, kwa sababu tulikuwa na story mingi kuhusu wale ambao wamekuwa wakifariki. Kulikuwa na stories zenye walikuwa naongea mambo ya uchawi, wale ambao walikuwa naongea mambo ya anthrax, na sisi kama wizara ya health hatukutaka kusema tu pengine inaweza kuwa hivyo, kwa sababu tukatuma hawa leo kwenda kuthibitisha huenda ni nini na ina affect hawa watu wa hiyo area. Now yenye nataka nianze nayo ni kudispel rumors ambazo zimekuwa zikitembea kwa mtandao. Now actual number of people who have died, wale ambao wamekufa hiyo area na kulingana na ile presentation of the symptoms same similar, ni watu sita, sio watu nane, na watu tano ni kutoka Malimili village na mmoja ni kutoka Wabulonji village. So ni watu sita pekee, si watu nane. Na wale ambao wako wagonjwa saizi, wale ambao walikuwa nasema ati 22 critically sick, pia hiyo si ukweli. Wale ambao ni wagonjwa saizi ni watu tano, na kwa wao watu tano, wanne wako na similar symptoms, presentation is same. Huyu mmoja ni mgonjwa lakini sio same presentation. Haya, kitu ingine ya pili, sio ukweli ni mkono wa left ambayo inakuwa attacked ndio huyo mtu anaanza kugonjeka mpaka anakufa. No, mkono ambayo inakuwa affected ya kwanza ni ile ambayo ni less dominant. Unajua either you are right handed or you are left handed. So kama wewe ni right handed, mkono ambayo inakuwa affected ni ya left. If you are left handed, yenye inakuwa affected ni right. Now, number four, sio ukweli au watu wanakufa in pairs after every week. Hiyo ni uongo. Death ya kwanza that was reported, na hii was confirmed by the area assistant chief, because area assistant chief ndiye ana confirm birth na no, mambo ya death, because ndio ana issue burial certificates. Mtu wa kwanza alikufa tarehe 5 mwezi wa kwanza 2021 January. Wa pili akakufa 15th mwezi wa pili 2021. That is almost a what? A month. Then watatu akakufa on 10th tarehe 3 2021. Wawili wakakufa the same day tarehe 3 mwezi wa 4 2021. Hii inakupatia wale ambao wamekufa so far. Huyu mmoja mwenye hatujaweka hapa siku yenye alikufa ni huyu mwenye anatoka kwa neighboring village, not Malimiri village. So hatukupata ile actual date yenye alikufa. So hiyo mkisema ati wanakufa in pairs after every week, that is a lie. Now, it is also not true that hawa wagonjwa wamekataa kwenda hospitali. Wale hata ambao wamekufa, kuna wale ambao walikuwa washaenda hospitali St. Mary's, St. Elizabeth Hospital Mukumu. Hata saa hizi kwa wao watano kuna wale ambao wana undergo, that are undergoing medication. Lakini ukweli ni kwamba wale ambao wako wanne kwa wale watano, haijakuwa rahisi kuwachukua kama serikali kuwaleta hapa CGH, because hapa ndio tungejua ukweli vizuri, hii referral hospital. Lakini tumemanage kuconvince wawili ambao wako tayari kuja kufanyiwa Tests. So kesho ndio tunaanza tests na wagonjwa tayari, ambulance zimeenda kuwachukua, watakuwa kwa hii hospitali kufanyiwa test kuanzia kesho. So kesho tutaweza kumwambia ni nini haswa ambayo imekuwa ikicause death ya hawa watu. Na tena hii mambo ya kusema ni anthrax, you cannot confidently say that is anthrax. Why? Because wale ambao wako affected ni wanaume peke yao. Hakuna mwanamke ambaye yuko affected. Na ingekuwa anthrax, watu ambao wanapika chakula ni wanawake. So pia wanawake wangekuwa nini? Affected. So that's why we are ruling out the issue of what? Anthrax. But still the test will confirm whether that is true or not. Na cha kushangaza ni kwamba hao wanaume ambao wamekufa, wakikaribia kufa, hii sehemu zao nyeti zinafura. Hiyo ndio kitu ya kushangaza. So pia inatakiwa pia ichunguze why. Why is it that as they approach their D-Day, their genitals what? Swell. I think that's where now unaona watu wanaanza kuongelea mambo ya urogi. But mnajua in Africa, if you can't explain something, the only other plausible explanation is what? Is witchcraft. So those people, unajua ni villagers, walishindwa kuexplain this. That's why those rumors were now moving around the social media. Now, nishawambia action ambayo tumechukua. Timu imeenda huko, imeconvince wawili, wawili bado wako not willing kuja hapa, lakini tumewaambia tutajaribu wezao tuone kama maisha yao itaokolewa scientifically or medically, because we have qualified doctors who will carry out those tests. I think that's all I have.
Waziri, association na ulevi, sijui kama kulikuwa na swali kama ile kwa ile timu ilituma kuchunguza iwapo hao watu wote affected ni wale wanatumia pombe.
Unajua hiyo ni village, na vile mnavyojua village za sana sana Shinyalu na Ikolomani, pombe ni kitu ya kawaida. Hata wengine wenu pengine mnatoka huko, mimi natoka Ikolomani, watu wengi hunywa pombe. Sasa huwezi ukasema tu wale ambao wanakunywa pombe ndio wamekuwa affected. No.
So
Kwa hivyo wale wawili tulisikia walisema ni wanane, wale wawili pengine wajua hawa mliweza kubainisha walikufa kutokana na nini?
Na unajua when something ikifanyika kama kwa hiyo village, any other death that occurs will be attributed to that particular that talk. Lakini unajua sasa sisi tunaangalia presentation of symptoms. Wale ambao wamekufa na similar symptoms are six. That one we can confirm.
Mimi sijaridhika na jibu lako kwa sababu yani mlikuwa mnaulizia what transpired before they became sick or dead. Did you have a question on kama mtu anatumia pombe ama hapana kwa hao ambao wamekuwa affected?
Unajua naweza pia nikakujibu na swali lingine. Ukija hospitali, daktari atakuuliza unajisikiaje, so that umwambie mambo yako. Then after that ataandika yenye ile ambayo anafikiria, na mostly atakwambia enda kwa laboratory so that ukuwe tested ndio akuwe sure. Hawezi tu akaenda na mambo yako. Wewe utakuja kusema pengine niko na mafua, niko na kifua inaniuma, but it may be something different from what you are thinking about. Presentation cannot, may not, not cannot, may not prove that what you are thinking about is what you are suffering from. Unaweza kuumwa na tumbo, lakini si ati pengine is what you are thinking about. It may be something very different, but inajipresentia kwa tumbo.
Sasa waziri, asante.